Ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye nchi yetu. Tuna serikali ambayo imejiweka madarakani bila ridhaa ya wananchi kwa kutumia mtutu wa bunduki, na serikali ambayo wananchi hawajaichagua, kwa sababu wote tunajua kwamba kura hazikupigwa tarehe 29 kwa nchi nzima, maeneo mengi. Kwa ni serikali sio na ridhaa ya umma. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinataka kupotosha kwa makusudi, ambavyo lazima tuviweke vizuri. Jambo la kwanza, kumekuwa na utekaji nchi hii, watu wanauawa, wanatekwa, wanapotea. Na mara zote sisi kama chama na wananchi wengine ambao wanaipenda nchi hii, viongozi wa dini wanaoipenda nchi hii, wamesema mambo haya. Alisema Askofu Gwajima na kanisa lake likafungwa, ambalo tunaambiwa sasa limefunguliwa. Amesema watu wanatekwa, na sisi tunajua. Sisi Chadema ni wahanga wakubwa wa watu kutekwa. Ametekwa Mdude Nyagali, ametekwa Deusdedith Soka, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana. Wametekwa kina Ben Saanane, wametekwa kina Kipanya, viongozi wetu wa chama hao wengi kwa mamia, na wamepotea. Na wameteka mpaka watu wa CCM ambao ni high ranked officers wa CCM ambao wamewahi kuwa viongozi wakubwa wa CCM, katibu mwenezi wa CCM kitaifa, balozi wa Tanzania kwenye nchi mbalimbali, mkuu wa wilaya. Sasa huwezi kupuuza mazingira ambayo watu wanapotea na serikali ipo na serikali iko kimya. Hayo mambo yamekuwa yakiboil up hasira za Watanzania, kwa sababu Watanzania hawataka kuishi kwa hofu. Chaguzi zinaibiwa. Watanzania wangependa waweke viongozi madarakani wanaowajibika kwao, ambao watatumia rasilimali zao. Na naona sasa hivi CCM inazungumza kwamba tuna rasilimali nyingi. Huko nyuma imekuwa inasema hatuna rasilimali, ndio maana sisi ni maskini. Sasa hivi wanasema tuna rasilimali nyingi. Sisi tumekuwa tuna maintain kwamba nchi hii ina rasilimali nyingi na hakuna mtu anastahili kulala njaa, hakuna mtu anastahili kuishi vibaya kwa sababu tuna rasilimali. Wamekuwa wakipinga. Na sisi tumekuwa tuna maintain kinachotufanya tuwe hapa ni uongozi usiotokana na ridhaa ya wananchi, kwa sababu kama hutokani na ridhaa ya wananchi huwajibiki kwao, unawajibika kwa mtu mwingine aliyekuweka. Kama unawajibika kwa wananchi, unajua wanaweza kukuwajibisha, lazima uwajibike vizuri. Sasa wananchi wamelalamika kuhusu chaguzi hizi, uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2024. Wananchi walikuwa na chaguzi tatu mfululizo, wanadimandi waruhusiwe wao kwa mujibu wa katiba yetu, japo na ubovu wake, ibara ya 8, kuweka kiongozi madarakani, kwa sababu msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi unatoka kwa wananchi. Wamekuwa wakinyimwa hiyo fursa. Hizo chuki hizo na hasira hizo zimejenga mazingira yaliyokuja kujitokeza tarehe 29. Hasa katika maisha, kwa wale ambao tumesoma hata vita kuu ya pili ya dunia,
Tuendelee na matangazo. Kesi mbele ya Mheshimiwa Bwegoge, Civil case 71 26 2025, Godfrey Elia dhidi ya Gemia Engineers Construction Limited.
kulikuwa na long term causes za ile vita na kulikuwa na short term causes, assassination of Archduke. Watu wakakasirika wakaingia barabarani. Kwa siku zote watu wanakuwa na maumivu ya muda mrefu.
Mwenye kesi mbele ya Mheshimiwa Bwegoge, Godfrey Elia Mani dhidi ya Gemia Engineering and Construction Limited.
Sasa kuna kitu kina spark, kinaleta matatizo. Kwa wananchi wa Tanzania wamekuwa na malalamiko dhidi ya uonevu.
Naomba mpandishe faili la kwanza sura namba 67.
Watu wanachukuliwa, wanawekwa kwenye vituo vya polisi siku 20, siku 30. Mimi nimekaa kituo cha polisi, mimi kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, siku 21 wana disregard sheria inavyosema kwamba mtu akikamatwa within 24 hours, ndani ya masaa 24 afikishwe mahakamani. Siku 21 mahabusu ya polisi, narara kwenye simenti siku 21, kinyume cha sheria. Alafu hao watu wanakuambia ufuate sheria. Sheria ipi? Mtu wa kwanza anayetakiwa kufuata sheria ni wewe unayewaambia watu wafuate sheria.
Kama wewe hufuati sheria, unatakaje mimi nifuate sheria? Sasa haya mambo yote haya ya kuvunja sheria, ya kuonea watu, ya kuteka watu, ya kuiba uchaguzi ndiyo yaliyosababisha hasira za tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 na mengine. Wameua watu wengi na wamekuwa wakizungumza kama vile watu hawana maisha ya mtu ni kitu cha kawaida. Wanazungumza kama wanazungumzia sisimizi. Serikali inazungumza kuhusu vitu, inazungumza kuhusu vituo vya mafuta.